Kariakoo lina almost miaka isiyopungua 40, kuna ingine lina miaka isiyopungua 60 lipo pale.
Sawa sawa.
Umeona? Lakini ukiangalia mengi, kwa mfano hata lile gorofa 36 sio nani ya mkoloni ile lilikuwa la karibuni lile 2013.
Sawa sawa.
Angalia ili gorofa ambalo limedondoka na nilia jana, sio nani la mkoloni lile.
Jana hiyo.
Hili lilikuwepo tu hapa juzi juzi, yani ni karne hii au karne iliyopita ilikuwepo ile. Na juzi kwa tunaangalia ujenzi, ubora. Tukizingatia ubora, tuna majengo mbalimbali tu ya serikali, hata ofisi za serikali, kwa mfano ofisi yetu ya halmashauri ya mji wa Mbulu, jengo la mkoloni lile. Umeona? Lakini angalia architecture yake jinsi ilivyo. Lina miaka na miaka, leo hii liko pale. Kwa hiyo ni swala tu la kuzingatia ubora, lakini pia kama kuna marekebisho ya aina yoyote yanafanyika katika jengo husika, taarifa itolewe.
Mapema yani.
We hata kama we
Hivi ngoja pale wakati hayo yote yanaendelea kuongeza floor au nani, I mean underground kule chini. Ina maana underground inaongezwa na watu wamo. Hilo si ni kosa kabisa ilikuwa inafanyika.
Wanachokifanya wao ni kwamba ile underground ipo, lakini kuitanua sasa. Ehe,
Na wale maana walikuwa wanatanua yani.
yani kuitanua, sio kwamba alikuwa nani ipo underground na ukiangalia majengo mengi ya Kariakoo mengi yamejengwa kuanzia kule underground chini, kuna nafasi kule kiasi kwamba nakumbuka mjadala ambao uliibuka 2013 bungeni, waliibua kwamba jamani, kuna vipimo ambavyo vilitolewa thabiti kwa ajili ili kujenga gorofa lio lina uwezo wa kuingilika mbele, nyuma, kushoto, kulia, asasi za kibiashara, na ilitolewa hivyo. Nadhani leo hata Mheshimiwa Profesa Tibaijuka ameweza kutoa pole, lakini ameweza kutukumbusha kipindi hicho bungeni ni nini ambacho waliweza kujadili.
Okay.
Kwamba kusema kwamba yani gorofa, ujenzi wa gorofa lina fiti zake, na akazungumza pale kama mainjinia watamsaidia kwamba ili uweze kujenga gorofa basi upande wa kulia, kushoto, mbele, nyuma kuna fiti na size ambazo zinatakiwa zipimwe ziwekwe, lakini magorofa mengi ambayo yamejengwa Kariakoo hayajazingatia hivyo, na huu mjadala uliibuka kipindi kile baada ya nini, siku hizi nadhani mnafahamu ujenzi wa Dar es Salaam, inawezekana tu eneo tu ni dogo, square mita ndogo tu, lakini hilo dogo akafumua dude gorofa kama 36 zimepanda juu, eneo kadogo, lakini yeye anajali vyumba.
Alisemaje? Akafumua yani. Ajui kwamba kuna maafa yanaweza katokea kama hayo.
Ehe, anaweza kwa hiyo takiwa ni chini, yani bezi itapakae, yani iweze kuhimili kushikilia gorofa 36 juu, iweze kushikilia. Kwa mfano ukiangalia hata ile lililoanguka jana, si kama ni gorofa kama 36 sijui ni gorofa fulani hivi ambalo ni pana, yani kama limetapakaa hivi limejiachia, yani ni pana, lakini chini nadhani basement yake hazikukaa proper, ni nguzo zile, afu ni maduka mengi.
Imejiachia yani. Alafu sasa nimeona kama kulikuwa na magunia nini wamejaza.
Umeona mzigo ambao mlikuwa umeweza kupaa, je, unaweza kunanilia kile kitako chake kinaweza kuna nini?
Mzigo ulikuwa ni mkubwa juu.
Na ukiangalia kuna mvua, kuna nini, kuna sehemu unakuta zinapitisha maji na unaona kuta mara nyingi zikifyonza sana maji kidogo inaweza ikaleta maafa. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia adhabu kali juu ya wahandisi ambao wanasimamia ujenzi. Kitu cha kwanza hapa lazima angetafuta ule mhandisi kwa sababu ambaye amejenga hilo jengo au anaweza kulisimamia au nani ambaye alitoa kibali.
Yule wa nani
Tunaanzia kwenye tatizo kule chini.
hivi hakuna utaratibu ambao serikali pengine huwa wanaweka kwamba baada ya muda fulani haya magorofa au maarchitecture wenyewe huwa wanaweka muda, labda haya magorofa inaweza ikadumu kwa muda fulani au muda fulani. Hiyo utaratibu haupo au ukaguzi tunaweza tukasema?